Kwanza kwa ndugu zangu nyote mlioshirikiana nasi mkaja, shukrani kwa vyombo vya habari vyote vya kitaifa na vya kibinafsi ambavyo viko hapa. Madhumuni yetu sisi kuandamana na kuja kueleza msimamo wetu ni kwa sababu tunaamini pana umuhimu sana wa kuelimishana kuhusu hili jambo la Falastini. Watu wengi wanaamini hasa hapa Kenya kwamba vita vilivyoko Palestina ni vita vya kidini, lakini si vita vya dini. Vita vilivyoko Palestina ni vita vya kibinadamu. Aina moja ya binadamu wanadhulumu aina nyingine ya binadamu, na mwanadamu mmoja akidhulumiwa, wanadamu wote ulimwenguni huwa wanahisi kwamba dhulumiwa. Hii ndiyo sababu kubwa iliyotuleta sisi pamoja na kuja hapa na kujaribu kueleza Wakenya wenzetu kwamba upo umuhimu wa kimsingi wa kuweza kuelewa kwamba vita vilivyoko Palestine si vita vya Yahudi na Waislamu, kwa sababu kule wanaofariki wako Wafalastini ambao ni Wakristo, wako Wafalastini ambao wanafuata mafunzo ya Taurati na Injili na Zaburi. Kwa hivyo ni vita ambavyo vinapigwa kila aina ya dini, na haswa watu wengi wasielewe kwamba ni Yahudi anapigana na Falastini. La umuhimu kimsingi ni kuelewa kwamba ni kundi, ni pote la Zayuni, fikra ya kizayuni ya kubu ndilo ambalo kundi hili linapambana na Falastini, kuwaondoa ili lile sehemu, ile sehemu ambayo ya Falastini waifanye ni sehemu ya Wazayuni. Hapa ndipo palipo na umuhimu wa kila mtu kuelewa. Zayuni hateti na Muislamu, Zayuni hateti na Falastini, Zayuni anateta na dini zote ulimwenguni, anateta na Uyahudi, anateta na Ukristo, anateta na Uislamu. Dini yoyote kimsingi